Da nyie Barcelona hawakamatiki kabisa, ndo kumpiga mtu wiki kweli, jamaa wana hata huruma kudadadeki. Tumetoka kushuhudia mechi ya ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga Santander, Barcelona dhidi ya Valencia, mechi ambayo imemalizika kwa ushindi mnono mnono kweli kweli, ushindi wa goli 7-1, 7-1 hii wiki unaambiwa. Noma sana, ukistaajabu ya Simba Sports Club utayaona Barcelona isee. Katika kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza, Barcelona walifanikiwa kuondoka na magoli matano, 5-0 dhidi ya Valencia. Goli la kwanza likiwekwa kambani na Frenkie de Jong akipokea assist ya Lamine Yamal katika dakika 3 ya mchezo. Dakika 8 ya mchezo, Ferran Torres anaweka goli la pili kwa Barcelona akipokea assist ya Alex Balde. Dakika 14 ya mchezo, Rafinha anaweka goli la tatu kwa Barcelona akipokea assist ya Fermin Lopez. Dakika 24 ya mchezo, Fermin Lopez anaweka goli la nne kwa Barcelona akipokea assist ya Pau Cubarsí. Dakika 45 ya mchezo, yule yule mfungaji wa goli la nne Fermin Lopez anaandika goli la tano kwa Barcelona. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho kilianza kwa kasi kweli kweli. Dakika 66 ya mchezo, Robert Lewandowski anaweka goli la sita kwa Barcelona akipokea assist ya Fermin Lopez. Dakika 75 ya mchezo, Cesar Tárrega mchezaji wa Valencia anajifunga goli na kuandika goli la saba kwa upande wa Barcelona. Full time Barcelona 7 Valencia 1. Hii mechi Barcelona waliitawala kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kwenye ball possession, Barcelona walimiliki kwa asilimia 72 huku Valencia wakiwa na asilimia 28 tu za umiliki wa mpira. Mashuti waliopigwa na Barcelona ni mashuti 22 huku Valencia wakipiga mashuti 7 tu. Shots on target zimeenda 11 kwa Barcelona alafu 2 kwa Valencia. I say noma sana. Hii mechi Barcelona alikuwa ameipania kinoma. Valencia wamejaa kwenye mfumo, wamepigwa wamepigika kwelikweli. Matokeo haya yanaendelea kuifanya Barcelona inasalia katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini Uhispania akiwa na alama 42 katika michezo 21 iliyocheza mpaka sasa, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Real Madrid wenye alama 49 katika michezo 21 iliyocheza. Atletico Madrid iko nafasi ya pili ikiwa na alama 45 katika michezo 21 iliyocheza. Then nafasi ya tatu ndo Barcelona akiwa na alama 42 katika michezo 21. Athletic Club inashikilia nafasi ya nne ikiwa na alama 40 katika michezo 21 pia. Villarreal iko nafasi ya tano ikiwa na alama 34 katika michezo 21. Mkiani iko Real Valladolid ikiwa na alama 15 katika michezo 21 iliyocheza mpaka sasa. Umeiangalia hii mechi ya leo ya Barcelona dhidi ya Valencia? Ni kitu gani kimekufurahisha zaidi katika mchezo wa leo? Naomba niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.